Mato, hebu ongea nione kama inaingia.
Asante sana.
Ciothe ciĩna tairo.
1 2 1 2.
Ona kabro. Ona baranda ĩno. Kabro na irathi nĩ twakĩte na thutha irahũthĩka. Natharĩ. Ah, okay. Ah, very good. No tũrathondekire. Nĩ wĩra mwega. Igoti nĩ gacia wathi. Gaka nĩ gacia. Irisi twĩra cia wathi ũmwe.
Kagoti ni gati ya
Mtoto waku nĩ mwega. Or maybe ama pea ni yako.
Haya, wacha asome tu.
Pea ni yako.
Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa siku ya leo, na tunaomba kwamba Bwana ukawe pamoja nasi hata siku ya leo. Twatangaza na twaweka kila mipango mikononi mwako. Asante kwa maana vile umefanya mbunge wetu akaleta maendeleo katika mahali hapa katika mjini, na tunaomba Bwana ukambariki na pia ukabariki hii kazi na hili jengo na ile kazi ambayo imefanyika mahali hapa, twaikabidhi mikononi mwako, na tunaomba Bwana ukachukue utukufu na jina lako likainuliwe. Na wewe unasema ya kwamba utakapotolewa kazi kwa uaminifu, pia wewe utaachilia baraka. Tunaomba baraka ukaziachilie kwa mheshimiwa wetu na hata viongozi wetu na watoto wetu wanapotumia hizi facilities. Bwana, tunaomba ya kwamba ukawainue na ya kwamba watakuwa viongozi wa leo na hata kesho. Nayo amani ya Bwana ambayo ileta furaha ikawe pamoja nasi sasa na hata milele.
Amen.
Amen.
You can proceed.
Haya.
Vijana wengine hapa.
Mwanafunzi mmoja anaweza.
Yes.
Where are boys? Vijana kama wawili wakuje.
One boy, one boy.
Ama two of them.
Two boys.
Naitwa nani? Lydia.
Check.
Kwanyu nĩ kũ?
Check 1 2 1 2 mic check.
Na ũkaga o gũkũ thukuru? Ah, okay.
Haya, simama pale.
Kwanyu nĩ Gathĩnja?
Check.
Ĩ kwanyu nĩ kũ? Kĩa Mbuthi? Oh, kĩa Wambũri. Ah, oh. Basi karibu sana.
Haya.
Mwalimu, unaweza shika hapo.
Tufungue.
Kujeni hapa. Nyinyi ni wadosi ama? Shikeni hivi ndio muonekane vizuri, eh?
Haya, vigelegele, vigelegele na makofi.
Aile tu.
Haya, msichana.
One of them can read.
Haya, tusome.
The renovation, cabro installation and landscaping of Mjini Primary School was facilitated by Honorable Ndindi Nyoro, MP Kiharu Constituency, launched on 19th March 2025.
Haya, makofi.
Well, you can proceed there. Oh.
Check, check.
Mũthenya mweri cigana? Mairi nĩ very sharp. Iko sawa hivyo.
Ampigeni makofi.
We proceed, eh?
Karibu. Karibu sana.
Tunaenda pia.
Karibu sana huku kwetu mjini, tunakuja kwa hamu kubwa. Karibu sana, karibu sana. Jambo lakini nataka nikaribishe mwalimu ndio.
Atuambie huku shule kuko namna gani, alafu ndio ataita mzee wa kijiji wa maombi kwanza, alafu mzee wa kijiji, tutaenda kwa MCA hivyo hivyo.
Our Honorable MP Ndindi Nyoro, our MCA Honorable Mashigo, wazazi wetu ambao wameweza kufika hapa ya leo, wazazi wetu ambao wameweza kufika hapa shuleni mwetu siku ya leo, walimu, wanafunzi na wageni wote kwa jumla. Naam, kwa wanafunzi marahaba. Siku ya leo tuna furaha kubwa sana kwa sababu mheshimiwa wetu ambaye tunaye mwenzi ameweza kufika hapa shuleni. Sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza yeye kuja hapa kwetu, lakini amekuwa hapa kwa sababu wakati wote tumeweza kupata maendeleo shuleni mwetu. Imeweza kuwa shule rembo vile ambavyo mnavyoiona kwa juhudi na fikra zake mheshimiwa, kuwa wakati wote anatujali sisi watu wa mjini. Kwa hivyo tuwapigie makofi. Mheshimiwa, shule yetu ya mjini has an enrollment of 562 inclusive of ECD. 560. JS has 185 learners. It has an enrollment of 185 the junior school, and we are really happy because these enrollments have gone up, and this has been initiated by your kind gesture where you give us food. Because earlier on, our enrollment in grade 1 was 29, but currently, this year we have an enrollment in grade 1 of 60 learners who have joined. This shows that the initiative of the feeding program has really helped the learners to join our school. And we are happy because learning is going on. We have teachers in this school. We have 14 teachers for the primary section, and we have 5 teachers for the junior secondary and 4 for ECD. Out of the 5 junior school teachers, we have one young man from Kiharu who comes from Gaturi, and is here as an intern. Kindly, Mheshimiwa, I'm just praying on behalf and begging on his behalf. If there's a way that this young man can become permanent as the other teachers, so that his morale for working for the learners can get on improving every day, and then the learners get the benefit of his skills and knowledge. We would be very glad if you would really assist us on that side. So that is one humble prayer that we pray, that our teacher may feel that he is a teacher, a trained teacher who did not waste his 4 years in the university, but at least he will be happy and be ready to execute his duty with passion. The other thing that I would na ningependa kusema kuwa hii shule yetu mheshimiwa ametutoa mbali. Nilipokuja hapa mwaka wa 2018, shule yetu ilikuwa hali si hali. Wanafunzi walikuwa wanakalia mitungi, na hasa wale walikuwa darasa la 8 kwa wakati ule. Ndipo tulipoenda pale na board tukamlilia, tukamwambia jamani mheshimiwa, hata tukalie mitungi ile kwa muda upi hatuwezi kuperform.
Na alitusikia na ndipo akatutengenezea lockers za kwanza, 90 lockers. Na kutoka hapo tuliweza pia kuwa tunashughulikiwa mambo ya tiling. Madarasa yetu yote yamewekwa tiles. Madarasa yetu yote yamewekwa tiles kupitia mheshimiwa, yamepakwa rangi. Milango hiyo mnayoona ya chuma haikuwepo, ni mheshimiwa kupitia mipango yake ndiyo imetuwezesha kuwa na milango ya chuma ambayo inawezesha madarasa yetu kuwa safe. Sasa mahali ambapo kumebaki ni that veranda peke yake ndio haina tiles, hiyo veranda ya lower primary salia bila tiles, na tunajua kwamba tuko katika mpango tu, ni vile wakati hujafika. Kwa hivyo mheshimiwa, tunashukuru sana. Cabros nazo ndio hao sisi wanamjini. Hatuka matope, tunakanyanga tiles, tunakanyanga cabros, na kwa hivyo tunaweza kuwa safi kwa muda mrefu na vile vile kufurahia kuwa shuleni. Kwa hivyo unapata watoto siku hizi wanatamani kuwa shule kuliko kuwa pale nje. Kwa hivyo tunakushukuru mheshimiwa kwa hayo yote ambayo umetutendea, na tunajua kwamba utaendelea kwa sababu wewe ni mchapakazi na bado unatujali wanafunzi shuleni. Mheshimiwa anatujali. Hebu tumpigie makofi. Na ni kwa sababu ya wema wako mheshimiwa, KCPE iliyofunga mfumo wa pale awali wa 844 tuliufunga na style. Tuliufunga kwa njia nzuri kwa sababu tulikuwa na improvement of 34 points. Na inaonyesha kwamba tungekuwa bado tunaendelea na mfumo huo, pengine tungekuwa tumepitisha an average mark ile ambayo ilikuwa inahesabiwa pale katika KCPE. Kwa sasa tunaona watoto kwa sababu ya KPSEA na KJSEA, na tunajua kwamba watoto wetu wataweza kufua dafu katika mitihani yao. Kwa hivyo mheshimiwa, nataka kuchukua fursa hii niweze kukaribisha board chair ambaye tuko na yeye hapa ili na yeye aweze kuweza kuwasilisha jambo moja.
Habari zenu? Mrea. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mwangi Lawrence Islam. Ni mimi chairman wa Santi. Ni mimi mmesikia nikielezwa kama chairman wa Board of Management Mjini Primary, na ninakuwaga na kamati ya members around 12 members. Hatukuweza kufika sote kwa hii hafla, lakini kuna a few members wako katikati yetu hapa wametujumuisha hapa. So ningetaka kuchukua muda kidogo sana kuelezea kwamba hapa Mjini Primary ni kati ya zile shule za kitambo sana ambazo ziko within this municipality. Mi mwenyewe nilisomea hapa close to I think 25 or 27 years ago, na ile transformation mheshimiwa tumeona kwa hii shule, I think sisi ambao tume witness ndio sisi tunaweza ongea mambo ya hii shule. Tukisoma hapa there were no windows, ilikuwa tu ni mashimo. So mwalimu akichachisha viboko unaweza ruka kwa hiyo shimo na uende. But today it is a school that we are very proud of. The other day I was looking at my board notes za 2016.
Hii shule yetu was in a very bad state. Hata mwalimu, I think she is very lucky, amekuja akapata ndio mheshimiwa anaingia, ikaanza kufanyia ukarabati. Tulikuwa hatuna stima hapa, tulitoa pesa yetu mfukoni, tukachangisha kama old students, tukaweka hapa stima. So tukijaribu kuangalia mahali tumetoka, wanafunzi lessons zilikuwa zinaanza saa 1, wanaongojea kupambazuka, lakini sasa watoto wanaweza soma saa 12, wanaweza soma hata jioni. So tunajivunia hii shule. The other thing I would want to appreciate you, mheshimiwa wetu, ni kwamba this school sits in a ghetto place. And unfortunately, the society in this country is very unequal. Tunakimbiaga kusaidia wale wamejiwe ama wale wana sauti kweli, lakini mheshimiwa aliweza kutukumbuka sisi tukiwa ghetto na hatuna sauti na hakutudhalilisha. We never had to beg. We never had to kneel before him. But he saw it fit, akatufanyia transformation. Na juzi mheshimiwa, I even had to emotionally come to your defense, and sorry because I never wanted to go that direction. When people wanted to imply that kwamba Kiharu tumesaidika because of some impropriety somewhere. So nikawatumia picha tulipigwa na wewe hapa 2020 wakati wa COVID. Tumevaa mask, umekuja kuinspect tiling. Sasa nikawauliza kwa mtandao, wakati wa COVID MP alikuwa budget chair? Alikuwa. So wacha tuweze kudifferentiate between siasa na mambo ingine. Hii tiling project ilianza the first term, akatuwekea nusu kweli. The second term akakuja akamaliza the other nusu, si ndio? Nursery ikijengwa, hii nursery, alikuwa chairman wa budget? Hakuwa chairman wa budget. Ile pesa yake ya CDF, na ametufanyia mahesabu, tumeona hiyo mahesabu akielezea vile yeye anatumia pesa yake anaweza kubakisha ya kuweza kusukuma maendeleo mbele. So our honorable MP, we continue praying for you even as we are going through these uncharted waters, because I can only call them uncharted waters. Mwenyezi Mungu akupatie hikma, akupatie werevu wa kuweza kunavigate, because hii barabara, you know, they are sharks. Na hawa sharks hawataki kujua mtu mzuri na mtu si mzuri. Wakifungua mdomo wao wanataka kukula kila mtu. So tunakuombea, and whatever direction you will take, we will stand with you until the very end. The second last thing I would want to mention that is also very close to my heart is the feeding program that you saw it fit to introduce in this school. Tukihoya irio icio mheshimiwa, cukuru ĩno nĩ ĩngĩahingirwo. We were in a very bad place. Twarutaga mbeca mũhuko na mbũndi, tukagũra mũtu wa ũcũrũ for 2 terms, tukigeria kũiga ciana cukuru. So nikatumana, niliyemtuma yuko tu hapa hapa, kaongea na mheshimiwa na ofisi yake na ukaona inafaa. Sasa tumeona, umesikia enrollment imetoka 21, 29 grade 9 to what mwalimu? Grade 6, grade 1 to 6. That is almost 100+ percent increment. So now because of that feeding program, these children have a future. Have a future. Nĩ tondũ nĩ maragĩũka makanyua ũcũrũ na magakĩrĩa. Rĩu kaũndũ karĩa kangĩ ingĩenda gũtiriha nako ama kumalizia, na nĩ wega tondũ macigwe haha. Itangi rĩrĩa rĩ harĩa, itangi rĩrĩa nĩ gũbutha rĩrabutha. Na macigo nĩ ũyũ ũhoro wayo. Na mheshimiwa, nilikuwa nimekuomba tuweze kupata sola ya ile tanki. Na I remember ukaambia Mashigo, Mashigo umesikia? Sitaki kusema hakusikia, alisikia. Ile tanki kupata sola We will save close to 15,000 shillings a month that we pay Mwasco, which is a lot of money for this school, right? Pia ile maji, there is a water point out there, tunakunywa hiyo maji. There is another water point here. You know, we had done piping for that tank. Na tusiseme ni ya national. You know, tumekuwa tukiambiwa, hiyo ni ya national. Hiyo ni ya national. Ni ya national na ikiri cukuru. Koguo tutikerwo rĩngĩ nĩ ya kĩ? Nĩ ya national. Ina that borehole, mheshimiwa, is 250 meters. Gĩthima kĩu gĩthiĩte thĩ kũndũ kũraihu mũno na kĩna maĩ maingĩ mũno. You know, when twahũra maĩ manyuagwo nĩ community, makanyuo nĩ mũthigiti, makanyuo nĩ cukuru. So let us not wait for that investment to go to waste. And the other thing, as I also finish up, is that Mheshimiwa, ciana ici na ga feeding program kau ũtũteithagia nako, na we are very grateful. Twarugagĩra harĩa nja, ona ngwĩciria mũhu nĩ mbura yaura. So we had to move the kitchen from there to somewhere behind here near the nursery. It's a very, very temporary thing. Very, very temporary, mwalimu. And we would pray as we go forward, CDF can help us once again. Mũhoi ndanogaga na ndaconokaga. Nĩguo, if we can get a small kitchen, it can sort the nursery and it can sort the school. And now finally, is also our toilets are in very, very bad shape. Mheshimiwa, nĩ wega ũguo twekĩra mũcemanio gũkũ. Cioro icio nĩ cikwenda kũrorwo. Na Mwasco nĩ matwĩkĩrĩire sewage. So we don't need to do the pit latrines. We just need to do piping. And then the sewerage can work, and these kids can stay in a clean environment and they can focus on their studies. Nĩguo rũciũ magakĩrũgama hau ũrũgamĩte, marũgame hau Macigo arũgamĩte, na nĩ makĩrũgame haha ngĩrũgamĩte. So thank you very much. Mungu akubariki mheshimiwa, na akuongeze kuongoze kule mbele, na tukurũgama nawe nginya harĩa Ngai nginya our last breath. Nĩguo. Thank you very much.
Okay, thank you, Bwana Chairman. Mheshimiwa, I now want to welcome our school president to say a word, please.
Okay. To our MP, Honorable Ndindi Nyoro, MCA, Mashigo, and the head teacher, deputy head teacher, teachers, together with our parents, with a combination of the learners. Good morning. Good morning once more. I hereby stand forward to thank our MP for taking his time to come to our school. It's not because we are worth it, just I don't know how I can explain it, but we are so thankful for that. To also, let me come to our school and first of all thank our MP for creating for us a better place for learning. Just as you've heard the stories of the classes, the way they were before, and now the way they are. We really look like kings in palace, because our classes are made They have a beautiful appearance, even from the outside you can see. Can't you see? Yes, we are really thankful for that, Mr. Also, I may come to the lunch program. Before the time, you will get like, if the learners are out of 50 in class, only 10 are taking lunch. The 40 are staying in class because the amount that were needed to pay for the lunch was very high. But to your understanding of our school, you brought up the lunch program. Now, like, everybody is taking the lunch. We appreciate you for that too. Let me say that the outside the classes have been made. Now you can see the cabros, you can see the way our school is very neat from the outside, from the inside. Not because of another person, but it's because of our MP. And we admire being some like him in future, creating a society of people like our MP. It will make a change to every part of the country. So, our school, I may say first of all in our learning, we face some challenges, like the integrated science. You'll get to have the, we need to do some experiments. We need to do some, okay. We need to do some experiments of science, but we lack the apparatus. So, to our MP, my humble request was just like, if you provide us with a laboratory, we can be very grateful. And we assure you that if that laboratory has been brought here, there will be improvement in the performance in integrated science from grade 7 to grade 9. And the next time you come back here, we'll be celebrating with you very high marks that has never been seen. And if that laboratory won't be found so quickly, we will just request for the apparatus to be brought first, for us to use them, even if the laboratory has not been made. We'll be ready to use them because we are always learning. We are learning everything that we've not seen. Like you may say the microscope. We only have one in school. One, and it serves grade 7, grade 8, and grade 9. That is a very big challenge to our teachers and even to the learners. So if you may have a place in your heart, may just feel our cry and make us feel like we have the leaders we need. Yeah. So next time we are having a sports. But if you look at school, we are lacking sports attire. You'll get like if you are on the field playing football, some of us are playing barefooted. We are like taking the activities not seriously. So we are just requesting if you will provide us with the game attires and the boots of playing the football, will actually improve. To the music on music club, last year we performed better only to one music, which was Kasuda, until we reached the nationals. But that's what made us fail, because we lacked the instruments, musical instruments. If we will get them, we will next time take even 2 or 3 music to the national. Like the piano, we lacked a piano for Tara. So girls went for only zonal and failed. So next time, we are really awaiting for that, when we'll get the piano. And we are very grateful for that.
Okay, let me take this chance to thank you all for listening to my speech and to thank the teacher for giving me this chance. Thank you all.
Okay, thank you, our school president. Now it's my humble chance to welcome the MCA, Bwana Mashigo.
Asanti sana mwalimu. Mheshimiwa wetu ambaye tunampenda sana, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, walimu na wazazi na wanafunzi wa Mjini Primary, Muriega. Salamu alaikum. Nisalimieni hivi nione hata wale wako huko nyuma tunaoneana. Hiyo ni mzuri, ni vizuri tunaelewana. Mimi yangu mheshimiwa ni kukushukuru na kwa kupata nafasi ya kuja siku ya leo tuungane pamoja ili kufungua ile miradi yenye umeanzisha na kufuatilia kwa shule hii. Sisi kama wakaaji wa hii town na haswa Kiharu constituency, naweza sema ya kwamba sisi tumefurahi sana kwa vile tumekuwa tukifuatilia maendeleo yako kutoka miaka 7.5 yenye iliyopita, wakati tulipatia kiti ya Member of Parliament ya Kiharu. Umetembea na sisi, tumeona mahali umetutoa mpaka pahali tuko siku ya leo. Hii yote ni ishara ya kuonyeshana we ni kiongozi ambaye hufuatilia watu wake. Mutike. Kwa sababu kutoka 2013 hii ikiwa moja ya shule zenye ziko hapa Township Board, mi naweza thibitisha ya kwamba niseme ya kwamba ile pahali umetoa hii shule na pahali tuko ni mapendeleo, hata wanafunzi wanafurahi sana wakisomea shule hii. Manake wakati kutoka 2013 2012 huko wanafunzi hapa walikuwa wanakuja wanapitia mahali kuna dust, na leo hii tunayajivunia ya kwamba hii shule iko kama academy. Si tupigie mheshimiwa makofi. Sisi kama wananchi wa Kiharu ama wananchi wa hapa township, si tuko na furaha na tunajua yale yote huwaga tunaongea tukikutana, ya kwamba yale yote matendo yenye tunafanya hayatasahaulika, lakini sisi kwa uongozi ni tukehera kana tiguo na twehera kabro ta ici Ndindi ekirite guku, irathi ici agarũrĩte guku, irathi ici cigũtũra na nĩ ũndũ mwega ũguo mheshimiwa ũtwĩraga tũrute wĩra o ta ũrĩa we ũrutĩte, na nginya wĩra ũcio nĩ ũrĩkoragwo ũgĩtwarĩra. Na hiyo ni ishara. Mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro tulimchagua kutoka 2017 atekĩrĩte poster ona ĩmwe. Au naitiega? Kwa sababu hizi poster juu hata tukikuja kupigia kura hapa tunakuja tukiona vile maendeleo yamefanywa, hata tukiingia kwa polling station tukiona tu jina Ndindi imejibaka, hata you don't need posters, sio? Kwa hivyo sitaongea sana juu tuko na mambo nyingi leo hapa mjini. Sisi yetu ni kukushukuru na tukwire dhahabu njegegeragerio ki mwaki-inĩ. Kwa hivyo wewe usisuke, usisuliwe na anything. Sisi tuko nyuma yako. Huko bunge ni sisi tulikupeleka, na uendelee hivyo, tutakurudisha huko. Hata wakupatia kiti ama wakunyime, wewe ujue sisi tuko wapi, tuko pamoja na wewe. Gwĩciria ũrĩa ũngĩ ngwĩrĩtwo nĩ introduce members of the county assembly arĩa twĩ nao, na tondũ twĩna chance njega ya kwarĩria haha, mwĩtĩkĩre tu ndĩmũgwete o marĩtwa, tũthiĩ tũkarĩrie harĩa tũrathiĩ kũhingũra obici. Au na itiega. Twĩna Reverend Esther nĩ MCA wa nominated, mũhũrĩre irũhĩ, na mũrutwo wa gũkũ mjini nĩ nominated na no mheshimiwa wamũteithĩrĩria kuona gĩtĩ kĩrĩkũ. Twĩna mheshimiwa Gadris, nĩ mũmwĩtaga mheshimiwa wa mazingira, nake no wa gũkũ, mũhũrĩre irũhĩ. Nĩ mekũmwarĩria harĩa tũgũthiĩ kũhingũrĩra obici. Koguo no njoe mweke ũyũ nengere mheshimiwa witũ nĩguo atũhe message itũ ya gũthiĩ na mbere. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mashigo, our head teacher, Madam Catherine, my brother ambaye ni mwenyekiti wa hii shule ya mjini, my brother Lawrence, pia imamu wetu, Imam Nuno, Tuko pia na Reverend rafiki yangu Reverend Dan na wale viongozi wote ambao wako hapa, pia tukiongozwa na MCA wetu Mheshimiwa Mashigo, wazazi wa Mjini Primary na hawa wadosi wa kesho. Good morning. Ama afternoon imefika. Good afternoon. Tonyorokie Kiharu. Tonyorokie Kiharu. Tonyorokie Kiharu. Asanteni sana. Yangu itakuwa machache, lakini ya kwanza kabla niende ya maendeleo, ningetaka niongeleshe hawa wadosi wa kesho kidogo. Nyinyi mkiwa hapa Mjini Primary, kuna kazi mingi ambayo tumefanya katika hii shule, na ndio maana mtoto wa hapa Mjini Primary shule anasomea haina tofauti na shule ambayo mbunge watoto wa wabunge wanasomea, watoto wa MCAs ama wa viongozi wengine. Hii kazi ambayo tumefanya ya kufanya hii shule ikuwe namna hii, hatujafanya tu kwa kupendeza macho peke yake. Na munisikiza vizuri. Hii kazi ambayo tumefanya ndio tukiifanya katika shule iingie pia kwa akili yetu. Ukiangalia kabro hapa ukanyagi matope ama darasa iko na tiles na iko maridadi. Tunataka hiyo maridadi yote ikue katika akili zenu mkisoma. Na mjue ya kwamba hawa wazazi wetu ambao wamekuja hapa wamefanya jukumu, na ndio maana wanaweza kutuweka katika hapa shuleni kupitia kwa malipo ambayo wanafanya. Na pia tukiangalia walimu wetu wanajitolea sana to make sure ya kwamba maisha yetu inabadilika. Mjue hivi, wakati ambao uko shule ni mchache sana, na wewe sasa ukishatoka pale ni miaka tu michache ukuwe na maisha yako ya kujisimamia. Tafadhali ukiwa hapa Mjini Primary, fanya kazi kwa bidii ambayo ilikuleta hapa. You transform yourself, kwa sababu lazima upite kwa masomo uelekee hapo pengine ndio uendelee ukichanuka na pia ukiexpand. Lakini pia ukiwa katika shule, na munisikiza, naona mnanisikiza, tabia ni kitu ya muhimu sana, na tabia inatengenezewa shule nowadays, kwa sababu pia mimi ni employer. Mtu ambaye anaajiri watu siku hizi, unajua kunawekwa katika pahali ya kwamba mtu anatakikana na unaenda interview. Mkishaenda interview na mko wengi, kile mtu ambaye anaajiri anaangalia ni kile iko ndani yako, kwa sababu unaweza kuwa umepita na umehitimu kimasomo, lakini masomo ikitafutwa ndani yako haionekani, na haionekani kwa sababu unaweza kuwa character ndio iko duni. Na ndio maana nawauliza kwa heshima, ile mambo mnasomeshwa hapa katika character, ukuwe mtu ambaye ni mwaminifu, ukuwe mtu ambaye ni mkakamavu, ukuwe mtu ambaye ako patient, mtu ambaye hana fitina, ukuwe mtu ambaye wewe ukienda katika interview, ukikaa mbele ya watu, makaratasi yako kama umehitimu, wanaona hiyo kuhitimu katika character yako. Na hizi kazi yote najaribu kuwaeleza leo ndio inafanya hata ukipewa kazi unapewa promotion, kwa sababu ukishahitimu, what is usually important is what is in you. It is not what is written about you. You may have certificates written you passed, but when they look for a person who passed in you, they can't see. Kwa hivyo ni vizuri tujikakamue tukiwa hapa, na pia tujikarabati character yetu ikuwe watu ambao wanatakikana in the current world. Aciari mwikuo tonyorokie Kiharu. Sasa mimi nilikuja hii shule wakati nilichaguliwa 2018 au kwa 2017, sorry. Na wazazi mkikumbuka, hii shule ilikuwa totally different na vile iko siku ya leo. Na nĩngũkena mũno nĩ gũka mjini. Chairman auga atĩ mjini nĩ ghetto, na nĩ ndĩmwĩraga wakorwo kũrĩ itũra nyendete nĩ mjini, tondũ ndiĩtigagĩra kuga na njokeraga maingĩ ndoka gũkũ My own father alikuwa anakaa ghetto pale Thika Kiandutu. Na koguo ndoka mjini njiguaga ndĩ mũciĩ. Na nĩ ndamwĩrire rĩrĩa ndokĩte haha tũra transform mjini andũ mamĩtage Mjini Estate. Na tumeanza kuona hayo. Nikianza katika shule. Sasa hii shule yetu iko na tile kila darasa, tumebakiza tu veranda peke yake ya ile block. Hii shule iko na kabro. Na ukitoka hii shule ukienda nyumbani, kuna wanafunzi ambao hawakanyagi matope pahali popote. Kwa sababu pia hapa nje tumeweka barabara ya lami ambayo imeisha. Na mnakumbuka wazazi ya kwamba nadhari ya mjini ndiarĩ thĩinĩ wa Mjini Primary, ilikuwa huko nje, sio? Na ndoka aciari makĩnjĩra makwenda natharĩ ya mjini yũke gũkũ thukuru. Na haha thutha nĩ twakire irathi iria rĩu nĩcio natharĩ kana PP1 and PP2. Na mimi nafurahi sana kurudi hapa kuona ile mabadiliko ambayo iko. Na kwa sababu mengi tutasemea pale chini ambao tunaenda kufungua ofisi. Nĩ wega ngwete maũndũ marĩa magwetwo nĩ andũ arĩa maria mbere yakwa. Madam Catherine, nataka nikuahidi kawĩra kau gatigaru ga gwĩkĩra tairo. Aciari ta imagine tũrĩkĩtie wĩra thukuru ng'ima, rĩu tũrauga nĩ baranda hatarĩ tairo. Na nginya hau baranda nĩ tũgwĩkĩra tũnyorokie. Koguo na kawĩra kau gatigaru ka baranda kau nĩ kawĩra gakwa, na kawĩra kau nĩ tũkũruta nĩguo ciana ciothe cia mjini cikare ta ciana cia wadosi, kwa sababu ni watoto wa wadosi. Chairman amesema pia maneno ya hii solar, na chairman wa CDF ako hapa. Tafadhali ni vizuri tutume wataalamu wa hii maneno ya maji wakuja wa kwanza waangalie hii maneno yote kama iko sawa sawa. Marore borehole ĩ sawa na marore itangi rĩrĩ rĩ sawa, mũcoke matuhe costing ya kĩrĩa solar ĩngĩ cost, matuhe tuone harĩa CDF ĩngĩhota kwĩberegenya nĩguo twĩkĩre solar itangi-inĩ rĩrĩ, na ikiwezekana tuweke hata katika emergency. Emergency haina maneno mingi ya kugoja sana. Na kwa hivyo mwalimu, vile mtafanya na chairman, mnajua fedha ya serikali iko na mtaratara kiasi. So mkiona tumedelay, sio kana kwamba tumepromise kitu tukapotea. Mambo ya serikali unaweza anza saa hii, maneno ya makaratasi ichukue kama miezi 6. Lakini kwa sababu tumeahidi, we will make sure we do something about it. Na niwaulize kwa heshima, tukiweka solar, kwa sababu solar haina maneno ya kulipa bill, hawa wadosi wa Mjini Estate ikiwezekana pia wao wa benefit katika hiyo maji. Ndio tukipeleka gharama chini ya Mjini Primary, hata gharama ya wazazi katika maboma pia ikae sawa sawa. Kuna mengi ambayo ningeongea na nimesikia yote mwalimu, hata maneno ya choo. Kumbe ile choo tulijenga hapa nyuma ilikuwa ya PP1 and PP2. Nakumbuka kuna choo tulijenga hapa nyuma. Tumeyasikia. Wacha kwanza tuangalie maneno ya fedha. Because tunatakaga tukisema kitu, tunasema kitu ambayo tunajua tutatimiza. Lakini hayo ambayo nimesema, that I promise you will have to do. Ya mwisho, hata kama tuko shule maybe tutasemea pale chini. Ndindi Nyoro ni kijana ambaye mumelea hapa Kiharu. Na Ndindi Nyoro ni kijana ambaye mliambia you can get anything in this world, lakini katika kupata hayo sio lazima ati utukane watu. Na mkaniambia pia heshima ni mzuri, kwa sababu hata tukienda katika shule tunasomesha hawa watoto heshima. Lakini pia mkanieleza katika hayo yote, mtu kuwa na heshima na kuwa na nidhamu sio kana kwamba anaogopa mtu. Na kwa hivyo I want to promise you, mimi vile ambayo mumenilea hapa, mtu asione heshima heshima afikirie ati mtu hajui alternative.
We are only doing it because it is the right thing to do. Now, even with a lot of provocation, si tutaendelea kufanya kazi. Na mimi nasema hivi, hata nikikuja hapa mjini niongee maneno milioni 1 kutoka asubuhi, nirudi next week, nirudi next month, kuongea kuongea. Kuna maneno ya kuongea itaweka kabro shule. Hata nikiongea maneno milioni 2 itajenga hii barabara ya lami tumejenga hapa nje. So mimi nataka niseme, najua ile kazi ambayo mlinipea, Mungu amenipea uwezo, tunaendelea kuifanya na tutaendelea kushikana na viongozi wengine tukifanya hiyo kazi katika maeneo zetu za bunge, na Mungu akituwezesha pia tusaidiane kwa wale wengine ambao wako mbali, tunasoma kwa wao, wao wanasoma kwa sisi, kwa sababu Kenya is a very important country that we have to safeguard all of us. Na mimi nataka niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mengi tutasemea pale chini kwa sababu tuko katika shule, ndio tuwaache wasome. Arutwo tunyorokie kiharu. Tunyorokie kiharu. Nilikuwa naona kama ni wajenge na kasoda, lakini naona mko sawa. Unajua mimi wakati nilikuwa mwanafunzi, mheshimiwa hata angekuja shule aongee maneno gani, kama hajaongelesha tumbo siku anasikia kama ameongea vizuri. Lakini naona nyinyi mko sawa. Kwa hivyo mnataka hata ile lunch mumeza na kitu. Sawa, kwa sababu mimi ni rafiki yenu na najua nyinyi kazi mnanifanyianga hata ya kampeni ikifika mnasemanga ni kunyorokia. So tukitoka hapa mwalimu atapanga hiyo kakitu kidogo, kwa sababu you are great students and you are doing a good job. Na muendelee kusoma na bidii na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Okay, nataka kushukuru mheshimiwa. Naona kwamba hata tujampigia makofi mazuri. Wewe ngoja, sisi ni wa CBC. Si mnajua makofi ya CBC? Hebu tumpatie. Aha, nyingine. Ya tatu. Thank you. Mheshimiwa, tunashukuru na tunajua kwamba mambo yote yatakuwa sawa ukiwa mbele yetu. Tulikuwa na entertainment lakini sasa nasikia kwamba wenye entertainment wataenda huko chini wa entertain huko. Kwa hivyo tunashukuru sana. Asante sana na karibu tena mjini.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kutuletea neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa, tunashukuru na sifa zote njema ni zako, ewe Mola wa ulimwengu, mwenye kutuletea neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Wewe peke yako tunakuabudu, wewe peke yako tunakuomba usaidizi, utuongoze kwenye njia iliyosimama. Ee Mola wetu, tunaomba uwepo wako katika afisi ya mpendwa wetu Mheshimiwa MP. Tunaomba pia mwongozo wako na upendo wako kwa viongozi wetu, hasa MP wetu na pia MCA wetu walio hapa. Ee Mola wetu, pia shule hii inajitahidi kuperform. Mbariki mwalimu mkuu pamoja na staff wote, pia wanafunzi na wazazi. Ee Mola wetu, bariki kazi ya mikono ya MP wetu na pia kazi ya walimu hawa. Haya yote tunaomba kwa majina yako matakatifu. Amina. Asante.
Asante. Haya, asanteni sana.
Yes. Hello, salama. Kidogo kidogo.